Waandishi wa habari, karibuni tena Smart Generation, na sasa hivi tumerudi kwenye jukwaa letu la Sitetereki ambao tunajua ni jukwaa la vijana kupeana michongo ya namna ya kujikinga na maambukizi ya HIV, matumizi ya kondom, kujua kwamba kuna huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana, ni huduma ni bure, zipo kwenye kila kona, sawa.
Mm.
Na kwa sababu hili ni jukwaa la vijana, tunatumia vijana kupeana hii habari, tunatumia vijana kukumbushana, kuhamasishana, kuonesha kwamba hichi ni kitu cha kawaida. Kama ambavyo kila kijana ana lengo la hili jukwaa actually kwamba kama ambavyo kila kijana anafungua Instagram, anatumia WhatsApp, anatumia simu, tunataka kwa spirit hiyo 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 kwa vijana kutumia condom, hiyo kwa vijana kutumia huduma za afya ya uzazi. Kwa hiyo leo tunamtambulisha balozi wetu mwingine. Tumeshakuwa na Nandy, tumekuwa na Hamisa Mobetto, tumekuwa na Dogo Janja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo tuna Winnie, kama unavyomuona ni kijana mdogo lakini hajatetereka, anafanya mambo makubwa sana kwenye game ya industry. Kwa hiyo tunazungumzia the best upcoming, nafikiri kwa wanawake sasa tutakuwa tunamzungumzia Winnie. Kwa hiyo atakuwa ni kijana ambaye tunaamini kwa sauti yake, uwezo wake na muziki wake atabeba Sitetereki, atabeba ujumbe wa Sitetereki kuwafikia hawa vijana wengine. Labda nikapishe Caesar kama una la kusema kabla ya Winnie mwenyewe kuzungumza.
Mm. Nadhani kidogo tu mimi nigusie kwa nini Winnie, kwa sababu of course artist ama influencers ambao tumewashirikisha kwenye phase hii ya kwanza sio wengi kihivyo, ni wachache. Lakini kubwa ni kwamba kwenye selection process pia niseme kwamba haikuwa rahisi, ni kitu ambacho kinachukua kidogo mchakato mrefu, yani mpaka tunachagua kusema kwamba huyu ni mtu ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Kuna michakato ambayo tunapitia, of course tunashirikishana pia na partners wetu kama tunavyojua. Kwenye shughuli kama hizi ambazo zina sura ya kijamii, wakati mwingine mnataka pia kufanya kazi na mtu ambaye ana ile sifa kuweza kuibeba jambo fulani la kijamii. Kwa hiyo kama alivyogusia Niki, Winnie ni artist ambaye anachipukia kwa nguvu kubwa, na Winnie nyuma yake yeye najua kwa sehemu ataweza kushare story yake pia namna alivyokuwa mkubwa alivyokuwa sasa hivi kwenye game anavyokimbia, lakini ni msichana ambaye ni aggressive, kwa hiyo anapambana. Katika kupambana kwake, hiyo ndo maana halisi au tafsiri nyingine ya Sitetereki ni hiyo kwamba if you fight, if you are determined, changamoto ambazo zinakuja kwenye maisha haziwezi kukuteteresha. Nyakati fupi fupi za changamoto haziwezi kukufanya ukayumba. Kwa hiyo tukaona kwa misingi hiyo, wakati mwingine, na tunajua tulikuwa na maswali mengi kwamba nyie labda mnadili na watu wa aina fulani peke yake, tukasema tusubiri, lakini kubwa katika wale watu ambao brandi zao zinakuwa kwa kasi, tukasema tutafanya kazi na Winnie, na tunashukuru kwamba yeye mwenyewe amekubali kufanya kazi na Smart Generation kuwa balozi wa jukwaa la Sitetereki. So tunajua kabisa kwamba tuna imani na wewe kwamba pia utafanya kazi nzuri.
Yeah.
Sawa, karibu sana.
Asante sana, habari zenu. I hope mko poa kabisa. Cha kwanza ningependa sana sana kuwashukuru Smart Generation, nawashukuru sana kwa kuniamini na kuniteua kuwa kati ya mabalozi ambao watakuwa katika jukwaa hili la Sitetereki. Kiukweli ni nafasi nzuri sana kwangu nikiwa kama kijana na nikiwa kama mwanamuziki ambaye naendelea kufanya kazi zangu na watu wanaendelea kumtambua Winnie. Kwa hiyo kupitia platform yangu hii ya Sitetereki nitahakikisha kwamba nafikisha ujumbe na kuendelea kuwashauri vijana vitu ambavyo vinastahili kufanyika. Kabla sijaenda huko ningependa kushare story yangu fupi kidogo, watu watambue ni kiasi gani mimi sijatetereka katika maisha yangu mpaka hapa nilipofika, na naamini sitatetereka kabisa. Kwanza kabisa, mwaka 2010 nilianza mziki rasmi na niliingia kwenye tamasha la Bongo Star Search. Na kupitia pale sikuweza kufanikiwa kuingia kwenye top 10, ilikuwa ni sehemu ambayo ndo nilitoka, lakini sikuweza kusema kwamba hapa ndo safari yangu ya mwisho ya mziki. Nilitambua kwamba nina kitu na nikaamini kwamba natakiwa kuendelea kufight kuhakikisha nafika napopataka. Kwa hiyo kutokea pale niliingia kwenye mambo ya live band music, nikaanza kuimba mziki wa bendi na mpaka leo hii nikaamua sasa kuanza kufanya mziki wangu kama solo artist na watu wanamtambua Winnie. Jukwaa la Sitetereki kiukweli naamini nitajifunza vitu vingi sana, nitaendelea kuongeza ujuzi mwingi ambao nilikuwa siujui before kuhusiana na afya ya uzazi, lakini pia kuhusiana na kuhakikisha naepuka maambukizi ya VVU. Mimi kama Winnie kiukweli kabisa nazingatia vitu hivyo kwa sababu siwezi kufikia malengo yangu kama sitaweza kuhakikisha kwamba afya yangu ya uzazi inakuwa salama na kuhakikisha kwamba ninaepuka maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa sababu kijana unatakiwa uwe na nguvu, uwe na afya kuhakikisha unafanya vitu vyako. Kwenye mziki wangu natakiwa kwenda studio.
Kwa hiyo natakiwa niwe na afya nzuri, kuhakikisha kwamba naenda kuingiza vocal vizuri nikiwa katika mood nzuri, lakini pia nitatakiwa kwenda stejini kuperform, kucheza pale, lazima nicheze, lazima niimbe kwa punch. Vyote hivyo vinahitaji afya. Kwa hiyo kama Winnie nahakikisha mara kwa mara naenda vituo vya afya kupima, kuhakikisha kwamba niko salama kiafya, lakini pia afya ya uzazi ni jambo ambalo nalizingatia. Kwa hiyo kupitia jukwaa la Sitetereki nitahakikisha nafikisha ujumbe na kuendelea kuwashauri vijana wasione aibu kwenda kupata huduma hii ya afya ya uzazi kwenye vituo vyote vya afya. Lakini pia kutokuona aibu kwenye matumizi ya kondom, kwa sababu tunajua vijana wengi wanaogopa kununua kondom, lakini ni jambo ambalo ni la kawaida sana sana sana. Kwa hiyo ichunge afya yako kijana, hakikisha kwamba huoni aibu kulinda afya yako.
Jamani, tumemsikia Winnie, balozi wetu mpya wa Sitetereki. Tutakuwa naye nafikiri kama alivyosema atakuwa na mengi ya kufanya kwa sababu programu yetu huwa tunakuwa tunafanya kila wiki. Kwa hiyo tuendelee kumfuata Winnie kwenye page yake ya Instagram. Tuna mengi atatufunza kwa experience yake, tutachanganya na sisi. Kwa hiyo nafikiri tutapata combination ambayo Joh Makini mwenyewe aliita perfect combo. Naomba nikaribishe kama kuna mwenye maswali. Maswali. Tuna maswali?
Labda moja tu hapa. Mimi naitwa Ali natoka Bongo 5. Swali langu ni kwamba tunajua katika labda hata kwenye kampuni yote mtu anapo au msanii anapotarajiwa kuwa ambassador, huwa kuna namna fulani ya kutangaza. Kwanza tupongeze sana kwa sababu mnaangalia vijana wanatakiwa kufikisha malengo yao, that's why umekuja na idea kama hii. Kwa Winnie na wasanii wengine ambao tayari wameshapewa nafasi ya kuwa ambassador, wao sasa ili kuhamasisha vijana kupima kutumia kondom, yaani wanahamasishaje? Yaani wakitumia kondom wanaonyesha au inakuwaje? Au wanapima alafu wanaonyesha na labda mimi ningetaka kujua kidogo hapo.
Nafikiri njia za kuhamasisha ambazo ni rasmi na zinajulikana ni kusema, wanazungumza, lakini pia wao wenyewe pia ni mifano. Kwa hiyo kama Winnie anakuambia labda yeye anasema anazingatia afya ya uzazi, unaweza kumuona kwa umri wake mpaka sababu kujua labda je ni mama au sio mama. Kama angekuwa ni mama, watoto wake je wako amewazaa kwa interview gani, na kwa nini kinampa uhalali wa kuhubiri kile ambacho anachokihubiri. Kwa hiyo tunaamini tutatumia sauti yake, tutatumia influence yake, tutatumia masikio ambayo watu wanampa, kwa hiyo yeye atawapa kile ambacho ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo sisi tunaitumia na nafikiri na Winnie naye ataitumia.
Mi nataka kuuliza kwa nini hapo hapo. Nataka kujua labda kwa kipindi kile ambacho uliingia BSS. Najua miaka hiyo msisimko ulikuwa ni mkubwa sana kwa vijana na ulikutana na vijana wa kiume wengi sana kipindi hicho. Lakini hadi leo na kipindi hicho mimi ninavyofahamu, kama sijasahau vizuri, kwa ndo kwanza si unatarajia kuingia chuo au ulikuwa si unamaliza form 6 kitu kama hicho. Uliwezaje kujilinda yani kwa kipindi chote hicho hadi leo hii tunakuona tena ni msanii? Hadi leo hatujui, sijajua historia, kama utanisahihisha kama labda tayari umeshapata mtoto au nani, lakini changamoto za vijana utazitumiaje ambazo ulikutana nazo, yani kuelimisha watu zaidi ili waone historia pia ya BSS na jinsi watu wanavyoweza kuchanganyikana na mambo ya kambi na vitu vingine, kwa sababu tunajua pia wasanii wa kike mmekuwa na bahati mbaya hii kwamba unapoenda studio mnatongozwa sana na nini na vitu kama hivyo. Ukiomba msaada kwa wasanii wanatumia sana udhaifu wako wewe kutaka kunani, hili labda utashare vipi na
Tukianzia kwenye Bongo Star Search, nashukuru kwamba elimu hii nilianza kuipata tangu tukiwa pale. Kwa hiyo nampongeza Madam Rita, alipambana kuhakikisha kwamba vijana tuliokuwa kwenye Bongo Star Search tulikuwa tunapata elimu kama hii ambayo sasa hivi nipo kwenye hili jukwaa la Sitetereki. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekezwa sana matumizi ya condom, lakini pia tulikuwa tunaelekezwa zaidi kuepuka mimba za utotoni. Yaani vitu kama hivyo nilikuwa tayari nimeshaanza kupewa elimu nikiwa pale. Kwa hiyo hiyo elimu imenifanya mimi mpaka sasa hivi watu wananiona kama Winnie nikiwa katika mstari huu, kwa sababu tayari nilikuwa na elimu ile na nili practice. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kijana ninapompa information kwamba anatakiwa aepuke mimba za utotoni, anatakiwa atumie condom, basi hakikisha ana practice. Kwa hiyo mimi kilichonisaidia nilikuwa na practice kile ambacho nilikuwa nashauriwa kufanya.
Okay. Mi swali langu moja, umegusia swala la condom na ukasema vijana wasione noma kutumia na nini. Wewe una mtoto?
Hapana, mpaka sasa hivi sina mtoto.
Unaweza kushare na sisi labda kisa ambacho uliwahi kufanya maybe ukajutia, labda ushawahi kutokea ukaenda na mtu bila condom alafu baadaye ukajutia ikakusababisha ukaenda ukapima japo ukajikuta uko sawa na ukasema hautarudia.
Hapana, kwa sababu mimi katika maisha yangu napenda kuwa kwenye relationship na mtu mmoja. Na kama ni huyo mtu mmoja basi nahakikisha nimeenda kupima naye virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho nakizingatia. Kwa hiyo sijawahi kujutia kulala na mtu kwa sababu huwa silali ovyo na mtu. Nalala na mtu mmoja ambaye namwamini.
Hapo hapo basi sasa kama ni mmoja wewe unamlindaje huyo mmoja kwamba kuhakikisha kwamba yuko sahihi muda wote na hawezi kukuletea maambukizi ya aina yoyote? Huyo mmoja unayesema unayekuwa kwamba ukiamua kutoka na mmoja unatoka na huyo, kwa sababu ujue kila siku mnapotoka kila mtu anakuwa na sehemu yake ya kwenda kuzurura na kukutana na watu wengine. Yeye unakuwa unamlinda vipi? Yani kwamba labda unatufundisha sisi tufanyeje, yani kwamba ili tuweze kuwa tunawalinda, kwa tulipima siku ya kwanza, lakini mwisho wa siku ili uendelee kuwa salama zaidi ufanyeje kwa mpenzi wako?
Kikubwa ambacho kinakufanya wewe uwe salama, lazima muwe mna mipangilio kwenye relationship. Kwa hiyo mimi katika relationship zangu kila miezi mitatu lazima nipime na mpenzi wangu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaendelea kutupa nguvu wote wawili na kuhakikisha kwamba tunachunga afya zetu.
Lakini pia nafikiri kuna sehemu ya jibu aliitoa hapo, alisema kwamba yeye anakuwa na mpenzi mmoja. Kwa hiyo nafikiri njia nyingine ya pili ni hiyo ya uaminifu.
Umemjibia?
Wengine wametuahidi kuandika nyimbo, na wewe unatuahidi vipi kwenye hilo? Kwa sababu ndio sehemu watu wengi wanakufahamu.
Yes, kupitia Sitetereki nitatoa ujumbe wangu kupitia Instagram yangu, lakini pia nitatunga nyimbo ambazo zitawashauri na kuendelea kuwapa vijana nguvu ya kuamini kwamba wanaweza kuepuka vitu kama hivi vya maambukizi ya VVU. Kwa hiyo kupitia social network zangu, lakini na nyimbo zangu pia nitafanya.
Kuna swali kama?
Mi swali, naitwa Smauda kutoka Bingo Online. Swali langu lilikuwa linaenda kwa Smart Generation moja kwa moja. Leo tumezindua nani mpya
Naweza.
Naweza. Sasa nataka kujua ushirikiano wa kazi kati ya jukwaa la Naweza na jukwaa la Sitetereki. Wanashirikiana wapi? Maeneo gani ambayo wanashirikiana?
Ya, ni swali zuri. Nafikiri kwanza sehemu ya kwanza ni kushirikiana experience. Kwa sababu Naweza, unaona kama tumesema kidogo ni watu wakubwa zaidi ya Sitetereki. Kwa hiyo na maisha huwa hayaja stop. Hapa tunavyoongea sasa hivi kuna watu ambao wana graduate kutoka kwenye Sitetereki wanaelekea kuwa na Naweza. Kwa hiyo huo ndio ushirikiano sasa. Ina maana kama kuna mimi au wewe ambao tunapata ujumbe wa Sitetereki, kuna wale ambao wana connect kutoka kwenye Sitetereki na kwenda kwenye Naweza. Kwa hiyo nafikiri tuna share. Kwa hiyo kupitia Naweza wanapata taarifa za Sitetereki ambazo zinawainform kwamba hawa watu ambao tunaongea nao huku ndo walipotoka. Kwa hiyo inawasaidia kushape message zao. Lakini pia watu kwenye Sitetereki, kwa sababu tunasema usitetereke, tunaangalia pia mbele nini kinakuja. Kwa hiyo Naweza inatupa feedback kwamba huko mbele tunakokwenda ni huku. Kwa hiyo njia bora ya kujipanga ni huku. Kwa hiyo Sitetereki itatumia experience ya Naweza kuboresha jumbe zake na namna kuwafikia vijana. Naweza itatumia experience ya Sitetereki kuangalia watu walipotoka na kujua magepi ya kuwajazia zaidi ni yapi.
Na swali langu la mwisho kabisa, tumeona mabalozi wengi wakija hapa baada ya kutambulishwa, hususan wanakwenda kugusa nyanja ya afya, afya ya uzazi, vitu kama hivyo, lakini swala la entrepreneur ambalo mlizungumzia kumwezesha kijana, mara nyingi wanakuwa wanalisahau kulizungumzia.
Ya, nafikiri kama unatufuatilia vizuri, tumesema sisi tunafanya kazi kwa miradi na programs.
Mikakati ipoje kwenye hilo?
So Sitetereki na Naweza zimejikita katika afya, lakini pia hamna ujasiriamali bila afya. Lakini katika ujasiriamali tuna darasa letu lile la Smart Class ambalo la karibia kwenye graduates. Lakini in 2 weeks to come, kama Caesar alivyosema, tunakuja na program ambayo itaenda kutoa mitaji kwa vijana ambao wana biashara ambazo zinaonekana zinaweza kuwa na future, lakini pia labda kwa sababu ya kipindi cha corona inaweza kuwa labda zinapata changamoto. Lakini tunaangalia mtu ambaye okay, hii biashara hata kama ni ya 200,000 tukiiboost miaka 5 ijayo, mtu anaweza kuwa anafanya biashara milioni 5, milioni 10. Kwa hiyo katika swala la ujasiriamali tunakuja na program ambayo itawapa mitaji, lakini pia itawapa na usimamizi. Kwa hiyo nafikiri tutaizindua kama baada ya wiki 2. Yeah.
Asante sana.
Asanteni jamani, tunashukuru. Naamini hamna la nyongeza, eh?
Yeah.